Sehemu ya pili ya simulizi hii ya Mrembo Kipofu msimu wa pili tuliisha pale ambapo Inspector Elvis alikuwa anastaajabu namna gani ambavyo alikuwa amemuona Tensia kule kitandani amelala. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ikiwa ni msimu wa pili. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyo naye anapatikana kwa nambari yake ya 0717 924 403. Ni kukumbusha tu kwamba season ya pili karibia yote kabisa sasa hivi inapatikana katika application ya SMX app. Unaweza kuipata Play Store na kuenjoy simulizi hii na nyingine hizo nyingi sana ambazo bado hapa YouTube hazipo, ni mpya kabisa, lakini huko zinapatikana zilizosimuliwa na sisi wenyewe kutoka hapa Simulizi Mix. Unaweza kusubscribe pia katika YouTube channel yetu hii ya YouTube kwa ajili ya kuendelea kupata mwendelezo kwa uharaka zaidi, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuona kila tunapoposti simulizi mpya au mwendelezo wa simulizi nzuri uipendayo. Dakika tatu zilipita, Inspector Elvis akiwa anamtazama tu Tensia pale pale kitandani kabla hajajigundua kwamba alikuwa anafanya kosa kumchukulia mwanamke yule kipofu ambaye huyu alikuwa amepatwa na usingizi mzito sana. Elvis akaona ni vyema akifanya jambo la busara, akachukua shuka na kisha kumfunika vizuri Tensia, na wakati ule ule ndio muda ambao waliweza kuona kifungasho cha dawa za mafuta ambazo hizi huleta usingizi pale mtumiaji anapokuwa amezitumia. Da, huyu msichana si atakuja kujiua sasa huyu jamani, alizungumza pale Elvis huku akiwa anaokota kile kifungashio na kisha alitazama na vile vitu ambavyo vilikuwa vimemwagika pale chini sakafuni. Alipata picha ya jinsi Tensia alivyokuwa anahangaika kuzisaka zile dawa. Kile kitu ambacho Elvis hakukijua muda ule kilikuwa ni kitendo ambacho mimi na wewe msikilizaji tunakijua vizuri kwamba Tensia hakuwa amelala wala hakuwa amekunywa zile dawa zote ambazo zilikuwa zimetapakaa pale chini kama ambavyo Elvis alikuwa anajua, lakini alitaka tu kuweka sawa na kuondoa mashaka juu ya kuitwa kwake na Margaret bila kuitika, wakati ule akiwa ameenda kazini kumwokoa dokta na nguo na baadaye kwenda kumwokoa Elvis. Kwa hivyo kifupi ni kwamba Tensia alikuwa anasikia vizuri tu kutoka gari linasimama nje ya nyumba kwa kutumia kile kifaa chake mfano wa saa, kwa msaada wa kamera mfano wa kalamu alizokuwa ametegesha chumbani pamoja na sebuleni, zote zilikuwa zinatazama nje kupitia madirishani. Aliamua kujifanya kwamba alikuwa amelala fofofo na kwa alikuwa anaamua kumfanyia utani ule Elvis wa kupandisha gauni lake juu na kujifanya alikuwa amepitiwa na usingizi. Sasa alikuwa anapanga namna ya kuamka bila Elvis kujua kwamba alikuwa amesingizia kwamba alikuwa amelala. Elvis aliamua kumwacha kwanza Tensia alale kusudi aende kuoga na kisha muamshe na waende hospitali kwa ajili ya matibabu. Maana alikuwa anahisi kwamba bado Tensia alikuwa anajisikia vibaya kwa sababu zile dawa alizokuwa amekunywa zisingeweza kumsaidia kabisa kwa maumivu ya kichwa. Lakini akiwa ameshavua nguo zake tayari pale chumbani na anachukua taulo kusudi aende bafuni kuoga, mara akasikia sauti. Elvis. Ilikuwa ni sauti ya mshtuko sana kutoka kwa Tensia iliyofanya Elvis mwenyewe ageuke na kumtazama msichana huyu ambaye huyu alikuwa bado amelala tu pale kitandani. Alimuona akiwa anakurupuka kutoka kitandani na kukaa huku akiwa na hema kwa nguvu kweli kweli. Macho alikuwa ameyatoa na kuyatazamisha mbele kama wanavyofanya vipofu, kama vile wanatafuta kitu hivi. Ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa ameshtuliwa na ndoto mbaya ambayo alikuwa ameiota pale kitandani. Tensia, vipi, mbona unashtuka namna hiyo? Aliuliza pale Elvis huku akiwa anasogelea haraka pale kitandani ambapo Tensia alikuwepo. Elvis, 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 na wewe uko salama kweli? Alizungumza pale Tensia kwa sauti ya mawingi ya kutokuamini kabisa, huku akiwa anapapasa papasa kama vile alikuwa anamtafuta Elvis yuko wapi, japo alikuwa anamuona vizuri tu na tena alikuwa uchi wa mnyama pale pale. Jamaa, niko salama kabisa Tensia, kwani kuna kitu gani? Aliuliza pale Elvis huku akiwa anapanda kitandani. Tensia alikuwa anashuhudia jinsi dudu ya polisi kijana huyo akiwa ananing'inia mbele yake. Alikuwa anashindwa kabisa hata kusogea pembeni kumkwepa, akiwa anahofia kwamba atakuwa anashtukiwa kwamba alikuwa anaona. Kwa hivyo akamkabili tu Elvis ambaye huyu alimshika mabega yote mawili kama kumtuliza hivi, na huku dudu lilikuwa linaendelea tu kugusa paja la Tensia ambalo licha kwamba lilikuwa ndani ya gauni, lakini pia lilikuwa limefunikwa kidogo na shuka. Tensia aliliona jambo lile ambalo bado Elvis hakuwa ameligundua. Nimeota Elvis, nimeota watu wanakuwa na bunduki.
Alizungumza pale Tensia kwa sauti iliyojaa wasiwasi ndani yake ambao hata mpelelezi Elvis hakuweza kabisa kugundua kwamba ulikuwa ni wasiwasi wa uongo tu. Elvis alitoa macho kwa mshangao, maana ni masaa machache tu alikuwa amepita kutoka ametoka kunusurika kuuawa kama ambavyo Tensia alikuwa anasema. Usijali kabisa Tensia, ni ndoto tu, haiwezi kuwa kweli, alizungumza pale Elvis kwa sauti ya kumpoza Tensia, na kwa bado alikuwa amemshikilia tu Tensia mabegani. Nimeogopa sana Elvis. Yaani mwezi nimeota kabisa kwamba watu wanakupiga na bunduki na unakufa kabisa, alizungumza pale Tensia huku akiwa anajiegemesha kifuani mwa Elvis na kushusha mkono. Sasa sijui ni bahati mbaya ama ilikuwa na makusudi. Aligusa sehemu za siri za Elvis na kutoa mkono haraka pale pale na akajitoa kabisa na kifuani mwa Elvis. Elvis, kumbe uko uchi? Aliuliza pale Tensia kwa sauti iliyojaa mshangao wa uoga, japo alikuwa ameshajua muda mrefu kutoka mapema kwamba Elvis alikuwa uchi, lakini alikuwa anajifanya tu kwamba ndo alikuwa anajua muda ule. Nilikuwa najiandaa kwenda bafuni kuoga Tensia, alizungumza pale Elvis huku akiwa anajiinua kutoka pale kitandani. Vipi lakini na kichwa chako kinaendeleaje? Aliuliza pale Inspector Elvis huku akiwa anaokota taulo. Najisikia vizuri tu, nadhani hizo dawa nilizokunywa zimenisaidia sana, alizungumza pale Tensia huku akiwa anajifanya kama alikuwa anajikunyata hivyo kwa uoga wa kugusa dudu la Elvis. Japo alikuwa anaigiza tu, lakini ukweli ni kwamba hakuwa katika uoga wowote ule, kwa sababu ni kama sasa alikuwa ameshazoea kuziona tupu za Elvis. Halafu sipende sana kunywa dawa bila kupewa, sawa? Utakuja kujisababisha madhara makubwa sana Tensia. Unajua kwamba dawa ambazo umekunywa wewe hazihusiani kabisa na kichwa, alizungumza pale Elvis huku akiwa anaelekea bafuni kuoga. Akiwa ameshapewa jukumu la kwenda Rukafu, Inspector Doris alimwambia dereva wake asimamishe gari karibu kabisa na mlango wa ofisi ya shirikisho la karate Ruvuma. Akausogelea mlango ule na kisha kuusukuma, na ulifunguka, na pale alikutana na askari wa jeshi la akiba, yani mgambo. Oh, karibu sana mheshimiwa, alizungumza pale yule mgambo, na Inspector Doris alifuata mlango uliokuwa umeandikwa mwenyekiti. Dakika 5 zilitumika kwa Inspector Doris kueleza mahitaji yake kuhusu kile ambacho alikuwa anahitaji. Kwa hivyo tunahitaji kufahamu vyuo ambavyo vinafundisha sanaa hiyo ya mapigano. Inspector Doris alimaliza kueleza vile. Mheshimiwa, hapo kuna kitu anahitaji kueleza. Ni kwamba kuna sanaa ya mapigano inayoitwa Shitekani. Hiyo kwa sasa tunatumia kwa kujihami na maonyesho mbalimbali kwenye michezo kama Olympic na mashuleni. Kwa hivyo asili yake ni Japani, ambayo ina maana kwamba kujilinda kwa kutumia mikono mitupu, ambapo mbadala wake wametengeneza ni jasti ambayo hutumiwa na makundi mbalimbali ya jakuzi na mafia kutoka Russia kwa wauaji. Na pia kuna karate iliyotoka China yenye tafsiri ya mapambano kwa kutumia mikono mitupu, na kuna gojilo kutoka Korea. Hizo zote zina tafsiri ya kujilinda na kuua kwa kutumia mikono na miguu. Na hapa Ruvuma pia tuna chuo kimoja tu ambacho mara chache huwa kina mwalimu mmoja tu kutoka Filipino ambaye hufundisha sanaa hiyo, nacho kipo Chipole, alieleza pale mwenyekiti wa Rukafu, yani shirikisho la karate katika mkoa wa Ruvuma. Mida hii akina George Chiza pamoja na Ngaga bado walikuwa wametulia tu, wanaendelea kunywa pombe. Walikuwa wanaendelea tu kuwasubiri walinzi wao kutoka Mkongo Gurioni. Chiza, hebu wapigie bwana wa jamaa tujue wamefika wapi, maana naona muda unakwenda tu, alizungumza pale George, na hapo Chiza alitoa simu yake kutoka mfukoni na kuanza kuibofya. Kweli bwana, vijana waje kusudi sisi tuendelee kunywa kwa amani hapa, maana hapa si wadanganyi. Nina wasiwasi kibao hapa mwenzenu, alizungumza pale Ngaga akiwa anaonyesha kwamba alikuwa anaunga mkono wazo la George. Tulia Ngaga bwana, unaogopa nini wewe? Simona akina Bandu alivyofanya mambo huko Msamala, tunaweza kuwatumia pia kama huyo malaya akitokea ghafla hapa, alizungumza pale Chiza huku akiwa anapiga simu na kuweka sikioni. Lakini usimesikia kilichomtokea yule polisi huko uwanja wa tennis? Aliuliza pale Ngaga kwa sauti ya kutahadharisha pia. Ha! Mbona sasa hawapatikani? Itakuwa pengine wako katika sehemu ambayo haina network, alizungumza pale Chiza na kuweka simu mezani. Kiukweli hata mimi imenishangaza sana hiyo. Polisi amekufaje yule fala yule, ama hakuwa na bastora nini? Aliuliza pale George kwa sauti ya kulaumu na kudharau kweli kweli. Na wakati ule ule pia simu yake ilikuwa inaita. Alipoitazama mpigaji alikuwa ni nani, alishangaa kuona kwamba mpigaji alikuwa ni Arasio Kachinga. Mzee huyu anapiga sio anajipia gani tena leo? Alizungumza pale George ambaye hakuweza kuacha kupokea simu ile. Niambie mzee wangu, alizungumza pale George mara baada ya kupokea simu ile ya Arasio Kachinga. George, kuna jambo inabidi tulipange kwa kina. Kwanza ujue kwamba yule jamaa yenu Abdalla yule ni mzima kabisa na kufa kama tulivyoambiwa, na ameshazungumza na Elvis kila kitu, Kwa hivyo Elvis atakuwa na mambo mengi sana ameshayajua. Sasa basi inabidi afe mara moja. Nadhani wale vijana wako ndio pekee wanaweza kummaliza Inspector Elvis kama walivyommaliza Wela. Alizungumza pale Kachinga, na hapo George alitabasamu kibwege hivi. Nadhani alikuwa anaona kama vile alikuwa anajiona kwamba alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kumiliki vijana wenye uwezo mkubwa kuliko kamanda yule wa polisi. Hilo limeisha kabisa mzee. Na tena leo nawaleta professional kabisa yani. Alijibu vile George kwa kujinasibu. Na tena ukichanganya na pombe ambazo alikuwa amekunywa muda ule, ilikuwa ni hatari kweli kweli. Okay, sawa basi nitaukuta wapi? Aliuliza pale RC Kachinga kwa sauti ya chini iliyojaa tahadhari kweli kweli. Ilikuwa inaonyesha kwamba hakutaka mtu fulani asikie maongezi yale. Sisi tuko mtini pabu hapa, sijui wewe unahitaji tukutane wapi mzee? Alizungumza pale George. Chagua sehemu yenye mademu wakali sana na nyumba za wageni. Alizungumza pale Kachinga kwa sauti ile ile ya chini. Mzee, kwa totozi wewe siku hizi kabisa. Lakini hakuna shida, tutakupeleka Las Vegas pub pale. Pale pana watoto wakali sana wa kila rangi. Alizungumza pale George, na hapo kikasikika kicheko cha mbali kutoka kwa RC Kachinga. Saa 8:30 ndio muda ambao akina Inspector Elvis, dereva na Tensia walikuwa wanatoka holiday kupata chakula cha mchana. Waliingia kwenye gari na huku Elvis alikuwa anakumbuka kwamba alikuwa anapaswa kwenda Ruvuma Sekondari kwa mwalimu Kiula ambaye huyu alimpigia simu na kumweleza kuhusu mwanafunzi mtukutu wa zamani ambaye alikuwa anaitwa Ngaga, jina ambalo alikuwa ametajiwa pia na Bwana Mdala kabla hajaondoka kwenda Dar es Salaam. Isa, naomba unisamehe kidogo, naomba nipeleke kwanza Ruvuma Sekondari pale, ndipo sasa utupeleke kanisani na kisha uendelee tu na ratiba zako. Alizungumza pale Elvis kumwelekezea dereva kwa sauti ya upole tofauti na utaratibu wa wakuu wengine wa kijeshi ambao hao huwa wanatoa amri tu. Afande, wewe unahitaji usafiri muda wote ule. Tunakumbuka tukio la pale mawasiliano jinsi ulivyonusurika kuuawa, lakini ungekuwa na backup ingekuwa ni vizuri kuliko hivyo ulivyotokea ukasaidiwa na huyo muuaji mrembo. Alizungumza pale dereva akiwa anaonekana kuhitaji jambo fulani kutoka kwa Inspector Elvis. Na huku wakati ule alikuwa anaondoa gari kuelekea upande wa majengo na kuitafuta barabara ya kuelekea Ruvuma Sekondari. Muda wote Tensia yeye alikuwa ameshikilia fimbo yake tu. Alikuwa ametulia kwenye gari akiwa anawasikiliza tu. Na tena yule mwanamke yule alinipiga ngumi ya kifuani mpaka sasa hivi nasikia maumivu makali kweli. Alizungumza pale Elvis, na pale pale Tensia alishindwa kabisa kujizuia. Na leo amekupiga tena? Alizungumza pale Tensia huku akiwa anaungua kicheko. Eti anacheka. Yaani mpaka sasa nahofia sije akakukuta wewe mrembo wangu, maana atakufinya finya na kukuua kabisa. Na hiyo sura yako ilivyo nzuri hiyo ndo ataimaliza maliza kabisa. Alizungumza vile Elvis, na wote ndani ya gari walicheka. Muone kwanza anavyocheka. Halafu je niambia kumbe ulishambuliwa na muuaji mwanamke? Wakati mwenzio nimeota kabisa kwamba kuna watu wanakuwa, halafu wewe ukajidai nipo hapa. Nipo hapa, nipo salama, kumbe umebutuliwa kweli. Unadhani mimi napendwa upigwe pigwe hivyo kila siku kama fuko la mazoezi? Alizungumza vile Tensia kwa sauti ya kulalamika kidogo. Tensia, kuna mambo ambayo siwezi kabisa kukuambia. Ni mambo ya kikazi ambayo hata wewe huyaelewi. Alizungumza vile Elvis kwa sauti ya kumtuliza Tensia ambaye kama ungemuona na kumsikia wakati akiwa anazungumza ungesema kwamba alikuwa anaumizwa na kitendo cha Elvis kutandikwa vile, na kumbe yeye mwenyewe ndo alikuwa anamtandika vile. Okay, samahani sana Tensia, lakini nashukuru sana kumpata mtu ambaye anahofia maisha yangu mimi. Sijawahi kuhofiwa maisha yangu hata na makamanda wangu. Nitakuwa makini sana kuanzia sasa. Unanijali sana. Alizungumza pale Elvis ambaye hakujua kabisa kwamba aliyekuwa anamtandika siku zote ndo huyu ambaye alikuwa anamueleza. Kiukweli busara za Elvis pamoja na dereva zilifanya Tensia tabasamu. Hata yule dereva ambaye tunakumbuka kwamba alishawahi kumtumia pesa Pamela akasisimkwa na busara zile, na alikuwa ameshaukubali utendaji kazi wa Inspector Elvis ambaye alishamkubali kutoka mwanzo. Afande, naomba nikushauri kitu, kazi zako ni lazima uwe na gari. Mwambie RPC akupatie gari na unichague mimi kwa dereva wako. Na hakika nimependa sana utendaji wako wa kazi afande. Nimeamua kukusaidia. Dereva huyu anaitwa Isa Ponela, na kabla hajajibu ikaita simu kutoka kwa Inspector Doris. Naambia Doris, wanasemaje hao watu wa karate? Alizungumza pale Inspector mara baada ya kuipokea simu ile ya Doris. Na huko Tensia na PC Isa wote walitega sikio tu kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinaongelewa, lakini hawakuweza kusikia upande wa pili ulikuwa unazungumza kitu gani. Zaidi walimsikia tu Elvis peke yake anazungumza. Ukiwa wamekutajia vingapi? Aliuliza pale Elvis huku akiwa anachukua notebook yake na kalamu ya wino, kisha akafunua kurasa moja tupu na tayari alikuwa anahitaji kuandika. Na okay, vinne nitajie, Alizungumza pale Elvis na kuanza kuandika majina ya vile vyuo vinne vya karate ambavyo alikuwa ametajiwa, na mbele yake alikuwa anaandikwa mtindo ambao unafundishwa katika vyuo hivyo na sehemu ambazo vyuo hivyo vilipo. Mnako Tensia aliyokuwa karibu alikuwa anajaribu kutazama kwa macho ya kuibia bila Elvis kumtilia mashaka, kwa sababu alikuwa anajua kwamba alikuwa ni kipofu. Nashukuru sana Doris. Sasa nitaanza na hiki chuo cha Matara wiki, maana naamini kwamba yule muuaji lazima atakuwa amejifunza sanaa katika hiki chuo, na kama sio hiki basi ni moja kati ya vyuo ambavyo vimenitajia hapa. Na pia itakuwa ni rahisi sana kwa mpiganaji wa taekwondo au gojlo kumjua mpiganaji mwenzie ni nani. Kwa hivyo hii naamini kwamba itatusaidia sana kuwajua wapiganaji wote mahiri, hasa wa kike hapa katika mji wa Songea. Alizungumza pale Elvis kabla ya kukata simu na kufunika notebook yake. Tensia alitabasamu kidogo tu mara baada ya kusikiliza maongezi hayo. Kuna tabasamu nini mrembo wangu lakini? Aliuliza vile Elvis, naye alikuwa na tabasamu tu. Naona unaamua sasa kwenda kujifundisha ngumi kusudi wasikuone tena. Alizungumza vile Tensia. Saa hii wote walicheka kidogo. Unajua Tensia, mimi sipati picha kabisa pindi ulipokuwa unaona ulikuwaje. Nadhani siku nikimaliza ile jukumu nitakupeleka India kabisa kwenye matibabu. Na ukifanikiwa kurudi salama tu utakuwa ni burudani tosha kabisa kwangu. Yaani una uwezo mkubwa sana wa kugeuza maudhi kwa furaha. Alizungumza vile Elvis wakiwa wanaendelea tu kucheka na safari yao ikiendelea. Na kitu ambacho Elvis hakuwa anajua ni kwamba Tensia lile tabasamu alilokuwa amelitoa lilikuwa limeficha siri kubwa sana. Maana chuo kilichotajwa kwamba chipo kule Chipole ndio chuo ambacho kilikuwa kinafundishwa na Dr. Mseminari Antonio Francis pindi anapokuwa ameingia nchini Tanzania. Maana mara kwa mara amekuwa akija kutembelea. Kwa hivyo Tensia aliona kabisa kwamba ni kweli akili ya Elvis alikuwa anafanya kazi kwa kasi sana. Unajua fande, mimi ninakukubali sana. Umepataje wazo hilo? Aliuliza vile dereva Isa Ponela huku akiwa anakanyaga mafuta kubadilisha mlima wa kuingilia katika kijiji cha Ruvuma. Isa, unajua ni rahisi sana kupata wazo kama hilo, kwa sababu yule msichana anavyopigana ni wazi kabisa kwamba alijifunza kupigana katika chuo kimoja chenye mkufunzi mahiri na mwenye uwezo mkubwa sana wa kufundisha mapigano, na sio kwamba atakuwa amejifunzia uchochoroni tu. Na nakwambia ukweli, ile sio shortcut ile kama hizi ambazo tunajifunza vyuoni hizi, wala karate ya Wachina ile kama sio Gojlo basi itakuwa ni taekwondo ile. Alizungumza vile Elvis na kuutekenya moyo wa Tensia ambaye alitabasamu tena. Yaani mrembo wangu, utadhani ya kwamba unajua kitu ambacho tunazungumza maskini. Unatabasamu tu muda wote. Alizungumza vile Elvis akiwa anamtania vile Tensia bila kujua kwamba mwenzake alikuwa anatabasamu kuficha mshtuko ambao alikuwa nao. Sasa kama wenzako wanasoma sijui hivyo vinini hivyo sijui vitakundo, na wewe ujifundishe jamani, ili uweze kupigana wasikubomoe tena usoni. Au nataka nikipona macho mimi nikukuta umepondeka pondeka? Watu waliongoa kicheko cha nguvu mara baada ya Tensia kuzungumza vile. Na fande, ulifanya jambo la maana sana kuwa na huyu shemeji. Yaani toka siku ile nilipomuona nilimuona kuwa ni mcheshi sana. Alizungumza vile Isa Ponela huku akiwa anaendelea tu kucheka pamoja na Elvis. Alikuwa anamaanisha kwamba ile siku aliyomkuta anatoka kule Matogoro aligundua kwamba alikuwa ni mcheshi sana. Nusu saa mbele kutoka kina George wamalize kuzungumza na Arasi Ukachinga ukiwa anaendelea tu kulewa pombe, na kwa alikuwa anazungumza hili na lile katika hali ya furaha na mafanikio. Na sehemu kubwa ya maongezi yao ilikuwa ni kuhusu mpango mpya wa Arasi Ukachinga. Mara simu ya Ngaga ilianza kusikika ikiwa inaita kutoka mfukoni mwake. Alichukua na kisha kutazama jina la mpigaji lilikuwa ni nani. Aliona kwamba jina linaonekana kwamba ilikuwa ni Fisi Maji. Ni majina ya wale vijana watatu ambao walikuwa wanawasubiri. Vijana mahiri sana katika upambanaji ambao walishawahi kuhudumu katika majeshi na vikundi vya waasi huko Kongo kwenye misitu mikubwa mashariki mwa Kivu ya Kaskazini, ambapo alipopata ufadhili wa Bwana Ngaga ambaye aliwaajiri wamfanyie kazi ya uwindaji haramu, waliamua kubadilisha majina na kujiita majina kama hayo. Niambie Fisi, mbona mlikuwa mpatikani simu zenu vipi? Aliuliza pale Bwana Gaga mara baada ya kupokea simu ile kutoka kwa mmoja kati ya wale vijana wake wenye uwezo mkubwa sana katika utumiaji wa silaha. Nadhani ilikuwa ni mtandao tu bosi. Lakini bosi, tunakaribia kushuka kutoka kwenye gari, tutawakuta wapi? Aliuliza vile Fisi Maji, na hapo Ngaga alitoa simu sikioni na kisha kumtazama George. Jamaa wanaingia mjini hapa vipi, waje tu hapa au? Aliuliza vile Ngaga akiwa bado tu anamtazama George. Ha! Sisi ndo tunasubiri wao hapa au? Waambie waje hapa hapa bwana. Alizungumza pale George, na hapo Ngaga akaweka simu tena sikioni. Njoo mtini pabu hapa tunasubiri. Alizungumza pale Ngaga na kisha alikata simu ile. Sasa amani itatawala hapa.
Tutaanza na huyo mpuuzi anayejifanya ni mpelelezi na kisha tunafuata na huyo malaya huyo anayejifanya anatujua sana sisi. Alizungumza pale Ngaga huku akiwa anaweka simu ile mfukoni. Ndiyo maana yake hiyo. Leo ni kupiga mitungi kwa sana mkesha wa sherehe kufurahia Elvis kuuawa. Alizungumza pale Chiza kwa furaha huku akiwa anainua glasi ya pombe na kuiweka mdomoni. Na tena yule jamaa yule anaweza kutuletea madhara makubwa sana yule. Unajua huwezi kuamini kabisa jinsi alivyogundua mpango wa silaha. Halafu ameweza kujua hata sehemu ambayo akina Bandu walikuwa wanaenda kumuulia Wela, na tayari ameshagundua mambo mazito, ndio maana mzee anataka tumuue kabisa. Alizungumza pale George na wenzake walikubali swala hilo. Nusu saa baadaye tayari vijana watatu walikuwa wameshafika mtini pabu, na kina George waligawa na vijana wale kila mmoja na mlinzi wake, na huku alikuwa anaendelea tu kutulia mahali pale wakinywa pombe kwa furaha na kujipongeza. Tayari Inspector Elvis alishafika shule ya sekondari ya Ruvuma ambako huko aliwakuta wanafunzi wanaendelea tu na kazi ya kusafisha vyumba vya ofisi vilivyokuwa vimeungua na moto jana usiku. Sasa Inspector Elvis na Mwalimu Kiula walikuwa wamesimama karibu na gari la polisi wakiwa wanazungumza tu. Nadhani wameshagundua kwamba unawafuatilia kwa sababu jana mchana tu nimekagua mafaili ya zamani na kukuta majina ya hawa marafiki ambao walikuwa ni watano. Majina baadhi ni pamoja na Justin Sefu, alafu kuna jina nimeliona kama Ngaga hivi na wengine wawili ambao sikumbuki vizuri majina yao. Alizungumza pale Mwalimu Kiula huku Tensia aliyokuwa ametulia tu ndani ya gari alikuwa anasikiliza vizuri sana maongezi hayo. Okay, sawa. Kwa hivyo huyu jamaa umeshawahi kusikia habari zake hapa Songea? Aliuliza pale Inspector Elvis ambaye sasa alianza kuona mwanga wa mafanikio unaanza kumsogelea kwa kasi sana. Kiukweli sijasikia kabisa kwa sababu simfahamu na wala sijawahi kabisa kumfahamu mwanzo, alijibu vile mwalimu, na wao waliendelea tu kuzungumzia hili na lile juu ya mashaka yao kwa yale ambayo yalikuwa yanaendelea, hasa lile la kuungua kwa shule ile. Lakini kuna tetesi kwamba Hamisi ndiye aliyembaka Neema. Je, uliweza kuliona jina la Hamisi Komba pia katika listi ya wanafunzi wa Tukutu? Aliuliza vile Elvis wakati ule Tensia alikuwa anatafakari kuhusu jina lililokuwa limetajwa na mwalimu, yani Ngaga. Hayupo kwenye orodha hiyo na tena sijaona maandishi machafu juu ya kijana huyo kabisa, alijibu vile mwalimu Kiula huku akiwa anaongea kwa msisitizo kweli kweli. Wakati ule PC Isa yeye alikuwa anazunguka zunguka tu kuangalia jinsi majengo yale yalivyokuwa yamechakazwa na moto. Huku Tensia akiwa ndani ya gari sasa hakuwa anafuatilia tena maongezi yake na Elvis. Zaidi alikuwa anawaza na kutafakari juu ya hatua mbili mpya za Inspector Elvis. Moja ilikuwa ni ile ya kufuatilia vyuo vya karate, japo alikuwa anafahamu kabisa kwamba hakuwahi kabisa kusoma katika chuo chochote cha karate pale Songea ama Tanzania kwa ujumla wake, lakini ni kwamba kilichomfanya waze sana ni jina la chuo cha karate kilichopo Chipole, ambacho hiki kina mambo mawili mazito, moja ikiwa ni kushiriki kwa mara kwa mara kwa Antonio Francis, mtu ambaye alimchukua kama mjomba wake na kumfundisha baadhi ya mbinu za upambanaji katika chuo hicho, na mbaya zaidi ni kwamba huko Chipole ndiko mama yake anakoishi kwa sasa, yaani Neema ndo anaishi Chipole. Ukiachilia mbali jambo hilo ambalo linamsukuma sana Tensia kumaliza kazi yake haraka, lakini pia ni hatua nyingine ya Inspector Elvis kugundua mhusika mwingine ambaye yupo kwenye orodha ile. Kwa hivyo ni wazi kabisa ataanza kumfuatilia na kuwajua wengine, na hapo kunaweza kutokea jambo moja kati ya haya mawili. Moja, kuvuruga mipango yake na kumchelewesha kumaliza kazi zake, na pengine kupelekea yeye kugundulika kabla kazi hajamaliza. Na pili, wakina George wanaweza kugundua kwamba Inspector amewabaini, na wao pia wataamua kumuua kusudi kupoteza ushahidi. Alikuwa anawaza pale Tensia. Sina namna zaidi ya kumaliza hili swala haraka iwezekanavyo kabla Elvis hajaingia hatarini. Na cha kwanza kabisa na kumzuia Inspector Elvis asimfikie Ngaga. Alikuwa anawaza pale Tensia huku akiwa anatabasamu na kugeuka upande ambao alikuwa amesimama Elvis, ambaye bado alikuwa anazungumza na Mwalimu Kiula tu. Mwalimu, naomba kwa sasa uwe makini kidogo na uwe msiri pia, alizungumza pale Elvis huku akiwa anatazama saa yake kwenye simu. Sasa mwalimu, naomba nikuache kidogo, nataka kuwahi kanisani na wahi sala ya malaika wa Bwana, alizungumza pale Elvis, na muda ule ndio alikuwa anaaga. Ila kama kuna lolote jipya naomba unijulishe mara moja mwalimu, alisisitiza vile Elvis wakati yeye pamoja na dereva wake Bwana Isa Ponela walikuwa wanaingia kwenye gari. Hawakuchukua muda mrefu pale pale waliondoka zao kurudi mjini kusudi waelekee Matogoro kanisani. Na walipotembea kilomita kama 4 hivi na kuanza kuingia mtaa wa Majengo, mara Elvis alisikia simu yake ilikuwa inaita. Alipokea tena na kisha kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Aliona kwamba mpigaji alikuwa ni staff officer Dosi.
Alipokea mara moja simu ile na kisha kusalimia kijeshi. Jambo afande, alisalimia vile Elvis kwa sauti iliyokuwa imejaa nidhamu ya kijeshi ndani yake. Ni kweli kabisa dosi ambaye ni staff officer wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma akiwa ameshafika nyumbani kwake, alimpigia simu Inspector Elvis ikiwa ni sehemu ya makubaliano yao na RPC Lilunguru. Inspector, kumbuka kwamba hii ni mission ya siri na utaripoti moja kwa moja kwangu ama kwa RPC. Labda ungeniambia matarajio yako ambayo unayahitaji katika jukumu hilo ni lipi? Alizungumza vile staff officer akiwa anamaliza kumweleza Inspector Elvis. Alizungumza vile staff officer akiwa anamaliza kumweleza Inspector Elvis majukumu yake mapya ambayo haya ni kama ya nyongeza tu, na huko jukumu ambalo ni kama tayari alikuwa ameshalimaliza ni lile la kuchunguza ndani ya jeshi la polisi ili kubaini ni nani na nani walikuwa wanahusika katika usaliti, walikuwa wanahusika katika mipango inayosababisha mauaji yanayoendelea hivi sasa juu ya askari wa jeshi la polisi na baadhi ya raia. Cha kwanza afande, na usafiri. Ingefaa sana nipate gari pamoja na dereva ambaye ninaweza kumtumia katika kazi hii, alizungumza vile Elvis, na hapo staff officer alitia shaka kidogo. Nadhani hapo kuna tatizo kidogo, kwa sababu huone kama ukiwa na dereva itasababisha siri kuvuja, aliuliza vile staff officer. Hilo nishajitahadharisha tayari afande, ndio maana sina wasiwasi kabisa na dereva ambaye mimi nitamhitaji, alizungumza vile Elvis huku akiwa anamtaja askari Isa Ponele kwamba ndiye atakayekuwa dereva wake. Okay, basi mimi sina kipingamizi. Kesho mapema nikumbushe jina la huyo dereva na namba za gari ambazo utakuwa unatarajia kulitumia, alizungumza pale staff officer huku akiwa anasisitiza kwamba Elvis atoe taarifa muda wowote pale ambapo atakuwa anahitaji msaada wowote ule. Saa 10 kamili gari aina ya Range Rover lilisimama kwenye viwanja vya shule ya msingi Matogoro, ambayo hii ilikuwepo mita chache kutoka lipo kanisa la Mtakatifu Teresia. Nenda kapumzike, utakuja kunifuata kesho saa 1:30, alizungumza pale Elvis wakati wanashuka kutoka kwenye gari hilo. Lakini afande, wanaonaje nikiwasubiri tu kusudi nikisha waacha nyumbani ndio mimi nikapumzike? Maana itakuwa vyema kupanda daladala na shemeji, alishauri vile dereva Isa. Wakati ule Tensi alikuwa anajiuliza sababu ya kusimamisha gari kule mbali na kanisa ilikuwa ni ipi. Alishindwa kabisa kujua ni kwa nini walikuwa wameshuka kule mbali, kwa sababu kama angeuliza wangemuuliza alikuwa amejuaje kama wameshuka mbali wakati yeye haoni. Ukweli ni kwamba Tensi alikuwa anapajua vyema kabisa mahali pale. Alikuwa ameelekezwa vyema na mama yake kuhusu eneo hilo ambalo alishawahi kuishi miaka mingi iliyopita, na sehemu ile ni sehemu ambayo mama yake ndipo alipookolewa na watawa. Lakini wazo zuri, japo naona kama vile nitakuwa na kubana katika mapumziko yako Bwana Isa, alizungumza pale Elvis ambaye alimweleza Isa wasubiri pale pale shuleni. Kumbe hatujashukia kanisani. Ni kwa nini sasa? Aliuliza pale Tensi wakiwa wanatembea kuelekea upande wa kanisa, wakimwacha Isa ndani ya gari akiwa anachezea simu yake tu. Sitajua ajue kama mimi ni polisi, alijibu vile Elvis ambaye alikuwa amemshika mkono wa kulia Tensi, ambaye mkono wa kushoto alikuwa ameshikilia tu ile fimbo yake ya vipofu kama kawaida, na begani alikuwa ananing'iniza tu mkoba wake. Kwa nini hutaki wajue kwamba wewe ni polisi? Haone kama ndio vizuri na ndio tena utaheshimika sana kwa kila mmoja? Aliuliza vile Tensi ambaye tayari moyo wake ulikuwa umeshaanza kuingiwa na mashaka kuliko hata mwanzo, maana huko nyuma walikuwa wameshapita makanisa kadhaa na kulifuata hilo moja tu ambalo liko mbali sana na mjini. Sikiliza Tensia, kuna jambo mimi nahitaji kulichunguza hapa, alizungumza vile Elvis huku akiwa anaendelea tu kutembea kulisogelea kanisa hilo, na sasa alikuwa analitazama kwa mbali kidogo. Kengele ikasikika ikiwa inapaza sauti angani, na pia macho yao yaliweza kuwaona watu kadhaa wakiingia kwenye lango la kanisa ile. Idadi kubwa ya waumini waliokuwa wanaingia pale walikuwa ni masista pamoja na maborda. Ni kitu gani wanaenda kuchunguza kanisani Elvis? Aliuliza Valentia ambaye kiukweli alishtuka katika moyo wake mara baada ya kusikia kwamba Elvis alikuwa anaenda kanisani kwa ajili ya kuchunguza jambo. Si unakumbuka nilikwambia kwamba kuna kesi ya mwanamke mmoja anaitwa Neema anaichunguza eh? Aliuliza vile Elvis, na Potensia akaitikia kwa kichwa tu, na huku mapigo yake ya moyo yalikuwa yanaenda kasi sana. Maana aliona wazi kabisa kwamba alikokuwa anaelekea Inspector Elvis ilikuwa ni kuubaini ukweli wote vizuri kabisa. Basi yule mwanamke ni mzima kabisa, na ninahisi kabisa kwamba watu waliomsaidia na kumficha mpaka sasa ni watawa wa hapa kanisani, na kuna mmoja anaweza kuwa alikuwepo miaka hiyo na anaweza kunisaidia kumpata Neema ama kupata sehemu ambayo anaishi, ambaye nikimpata tu itanisaidia sana kumpata muuaji ambaye anamsaidia kulipiza kisasi.
Alizungumza pale Elvis kwa sauti tulivu kama vile alikuwa anamweleza mtu wake muhimu sana wa karibu ambaye hakuwa na faida wala madhara yoyote juu ya jambo hilo. Kumbe sasa kuna faida gani kuidhihaki dini kwa kudanganya kwamba tunakuja kusali, kumbe unakuja kuchunguza? Alizungumza pale Tensia kuonyesha kwamba alikuwa hajapendezwa kabisa na jambo hilo. Usichukie mrembo, wakati mwingine huwa anatakiwa kufanya hivi kusudi nifanikiwe jukumu ambalo liko mbele yangu. Kuna wakati wanaingia hata msikitini ama kanisa la dhehebu lolote ile ambalo wanahitaji kuchukua habari ama kufanya uchunguzi. Ama unadhani ningefanyaje ili kuzuia vifo vya watu wanaoendelea kuuawa kila siku? Aliuliza pale Elvis kwa sauti tulivu kweli kweli. Lakini hauko sawa kabisa kufanya hivi. Lakini ingependeza kama ungekuja moja kwa moja na kuuliza huyo ambaye unamtaka na sio kuja kwa kisingizio cha kwamba unakuja kusali. Alizungumza pale Tensia kwa sauti ile ile ya kutokuonyesha kwamba alikuwa anakubaliana na Elvis kwa ule mpango wake. Lakini wakati mwingine ni vigumu sana kwa mtu kupata kile ambacho anahitaji bila kudanganya. Jibu la Elvis lilimgusa pabaya sana Tensia ambaye pia alikuwa anatumia uongo wa kujifanya kipofu kusudi kupata kile ambacho alikuwa anahitaji. Okay, sawa basi polisi kijana, upo sawa kabisa. Lakini kumbuka jambo moja pale ambapo unamfuata nyoka pangoni. Siku zote wanageuza kichwa pale anapoingia shimoni kusubiri kinachotaka kuingia. Alizungumza pale Tensia safari kwa sauti tulivu. Hapo Elvis alisimama kabisa na kumtazama Tensia kwa macho ya kujiuliza, japo alikuwa anaonekana kukosa jibu ya kile ambacho alikuwa anajiuliza. Tensia, una misemo mingi sana. Hivi chuo ulikuwa unasomea kitu gani ama ulikuwa unasomea Kiswahili? Aliuliza pale Elvis ambaye kwa upande mwingine alikuwa anaendelea tu kutafakari maneno ya msichana huyu Tensia. Tensia alicheka kidogo mara baada ya kumuuliza vile. Tunachelewa Elvis, tuwahi sala, alizungumza vile Tensia, na Elvis alicheka kidogo huku akiwa anaanza kutembea kulifuata lango la kanisa, na huku alikuwa amemshika mkono Tensia. Kama ungewaona usingewaza kabisa mara mbili na kujiuliza kwamba walikuwa ni wapenzi, au lazima ungejipatia jibu kwamba wale walikuwa ni mke na mume. Jioni ile bwana Arasio Kachinga aliyekuwa ameshaamua kupumzika kidogo kutokana na uchovu wa jana usiku na mawazo juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea, alikuwa anawaza kidogo. Alafu mbwa koko Doris huyu naye anajifanya mjuaji. Aliwezaje kupewa amri ya kwenda mshangano bila kuniambia mimi? Alikuwa anawaza vile Kachinga akiwa juu ya kitanda tu, ambapo alitulia kwa dakika kama 30 juu ya kitanda hicho, na alikuwa anaendelea tu kuwaza hili na lile. Na tena nimekumbuka, lazima kuna sababu iliyofanya afanye vile. Aliendelea kujisemea vile Arasio Kachinga. Lazima Elvis amemweleza huyu mshenzi huyu kila kitu, na pengine ameshamsisitiza kwamba awe na tahadhari na mimi. Ndio maana jana Elvis alimkatia simu na kuizima kabisa. Aliwaza vile Kachinga ambaye alikuwa anazidi kuona kwamba vijana wake mwenyewe walikuwa wanaelekea kuwa hatari kwake. Mara baada ya kuwaza kwa dakika kadhaa pale kitandani, Kachinga akajikuta akiwa na tabasamu tu. Ilikuwa na mara baada ya kupata jibu ni kumuua kabisa Doris katika mazingira ambayo yataonyesha kwamba yeye ni moja kati ya watu waliokuwa wanashirikiana na kina Pisi Wela. Nadhani hilo litawachanganya na kuzidi kupotea katika uchunguzi wao, na wakati huo mimi nitakuwa na msaka Elvis na kumpoteza kabisa. Alikuwa anawaza pale Arasio Kachinga ambaye dakika mbili baadaye aliamka na kisha kuingia tena bafuni. Safari hii akajimwagia maji kidogo sana akiwa anatumia muda mfupi tu. Dakika 10 nyingine Kachinga alikuwa ameshavaa tayari na alikuwa tayari kwa kuondoka zake pale nyumbani, ikionyesha kwamba muda ule kuna mahali alikuwa anahitaji kwenda kabla ya kwenda kukutana na kina George kupanga namna ya kummaliza Inspector Elvis. Saa 10:30 tayari sala ilikuwa imeshaisha. Elvis akiwa anajifanya kutokuwa na habari na wale masista, hakujua kabisa kwamba Tensia pia alikuwa anasikiliza mahesabu yake. Na walipomaliza ngazi za lango la kanisa hili kongwe kuliko makanisa yote Songea mjini, na kwa alikuwa ameshikana mikono mfano wa wanandoa wenye mapenzi moto moto, mara wakasikia sauti ya kike kutoka nyuma yao ikiwa anazungumza. Tumsifu Yesu Kristo kaka. Elvis aligeuka peke yake na kutazama nyuma, akamwona yule sister wa jana aliyekuwa amezungumza naye kwa mara ya kwanza. Na huku Tensia alikuwa anatazama mbele tu, huku macho yake yaliyokuwa yamezibwa na miwani meusi yalikuwa anajaribu kuzunguka kushoto na kulia kutazama mazingira pamoja na watu. Akaona watu wengine walikuwa wanatoka kanisani, wengi walikuwa na masista ambao walikuwa wanageuka na kumtazama yeye pamoja na Elvis, na sura zao zilikuwa zimejikunja kuonyesha kwamba walikuwa wanamfahamu Inspector Elvis. Oh, Sister Marieta, milele amina, alijibu vile Elvis ikiwa ni salamu ya Kikatoliki.
Hata wale masista wengine pia walimsogelea na kisha kuwasalimia wote wakina Elvis na Tensia, na huku walikuwa wanashikana mikono tu. Hakika nimechukua muda kukufahamu. Umebadilika sana leo, alizungumza vile sister moja ambaye alionekana umri wake kulingana na Tensia. Watu walishika tu. Sister Magdalena, unamaanisha kwamba jana nilibadilika sana? Aliuliza vile Elvis kwa sauti ya utani, na watu walicheka tena. Safari hata Tensia alitabasamu kidogo, ni kama alikuwa ameshajua walikuwa wanamaanisha kitu gani. Ni kweli kabisa kaka, jana uso wako ulivimba kidogo, alizungumza vile Sister Agata, na watu walicheka kwa nguvu. Safari hata Tensia pia alicheka. Ilikuwa ni mara baada ya kusikia kile ambacho alikuwa anatarajia kukisikia wakati ilikuwa ni mara baada ya kusikia kile ambacho alikuwa amekitarajia kabisa kukisikia muda ule. Elvis alimtazama Tensia ambaye sasa alikuwa amemwachia mkono, na kwa kitendo kile ni kama wale masista kiliwakumbusha uwepo wa Tensia mahali pale. Nao walimtazama vizuri Tensia ambaye huyu alikuwa anajifanya kama kipofu kama wanavyofanya vipofu wengine, na wakajikuta wakiwa wanaacha midomo na kutoa macho kwa mshangao, lakini kila mmoja alikuwa ni kwa mtazamo tofauti kati ya wale Sister Marieta na wale masista wengine wawili, yani Magdalena pamoja na Agata. Wakati Sister Agata pamoja na Magdalena walikuwa na shangaa kwa kutambua kwamba Tensia kumbe alikuwa ni kipofu, Sister Marieta yeye alikuwa anamtazama Tensia kwa macho ya kiulizo tu. Oh, samahani kaka nani? Kaka Elvis, huyu ni mkeo ama ni mchumba? Aliuliza pale Sister Marieta huku akiwa anamtazama Tensia ambaye alikuwa anatabasamu tu. Ni mchumba wangu huyu sister, alijibu vile Elvis huku akiwa anacheka cheka tu, na Tensia akatabasamu. Hongera sana kaka Elvis, umepata mchumba mzuri sana. Lakini vipi kuhusu tatizo la macho, ni la kuzaliwa ama ni la ukubwani? Aliuliza vile Sister Magdalena huku akiwa anamsogelea Tensia na kumshika mkono kwa upendo mkubwa sana. Amepata tatizo ukubwani tu na nina mpango wa kumpeleka India kwa ajili ya matibabu zaidi, alizungumza vile Elvis, na hapo wale masista wakamtazama Elvis ni kama walikuwa wanamsaminisha hivi kulinganisha na mipango yake aliyokuwa anazungumza. Ni gharama kubwa sana kwenda India kaka, utaweza kweli? Aliuliza vile Sister Magdalena kwa sauti iliyojaa huruma. Hapo Tensia alimtazama Elvis kuona atajibu kitu gani. Elvis akatazama chini kama vile alikuwa anawaza jambo fulani hivi. Alifanya vile kwa sekunde kadhaa na kisha alishusha pumzi ndefu na kuinua uso wake na kumtazama Sister Magdalena. Ni kweli kabisa sister kwamba kuna gharama kubwa sana inahitajika kwenda huko, lakini sina jinsi, lazima nijitahidi kusudi nimpeleke akatibiwe, alizungumza vile Elvis kwa sauti ya msisitizo na kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anazungusha mkono wake kwenye bega la Tensia na kufanya kama alikuwa anapapasa bega la Tensia hivi kwa upendo mkubwa sana, lakini bado macho pamoja na nyuso za masista wale watatu zilikuwa zinaonyesha wazi kutosadiki maneno yale ya Elvis, ambaye licha kwamba alikuwa na muonekano mzuri na alikuwa ni kijana wa kiume mzuri mtanashati, lakini hakuonyesha kabisa kuwa alikuwa na uwezo wa kifedha wa kwenda kumpeleka Tensia India. Sister Marieta alitulia kwa sekunde kadhaa, alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anatafakari jambo hivi kabla baadaye hajainua uso wake na kisha kumtazama Tensia na kisha Elvis. Sikiliza kaka Elvis, nitajaribu kuzungumza na marafiki ambao wanawafadhili katika mashirika ya huko nje kusudi waone pia wanaweza kukusaidia vipi katika tatizo hili pia, alizungumza vile Marieta, na kisha walipatiana namba za simu ili waweze kuwasiliana pale anapopata majibu ya wafadhili. Mwisho aliagana vizuri kabisa kwa ishara zote za kwamba Elvis ameshajiweka karibu kabisa na wale masista ambao hao walielekea kwenye makazi yao, na Elvis akiwa amemshika mkono Tensia walielekea kule ambako alikuwa ameliacha gari na dereva Isa Ponela. Safari ya Elvis pamoja na Tensia ilianza kimya kimya tu. Tensia alionekana akiwa anatafakari jambo ambalo hakuwa na uwezo wa kumuuliza Elvis kwa sababu alikuwa amekosa pa kuanzia. Ukweli aliona mshangao wa wale masista watatu, lakini katika mshangao ule kuna mtazamo wa sista mmoja ulimtia mashaka kweli kweli, kama sio amewahi kumuona sehemu, basi na yeye pia alimshangaa kama wale wengine, maana kiukweli yeye hakuwa anafanana kabisa na mama yake. Pengine ungeweza kusema kwamba alikuwa anamfahamu Neema na amemfananisha naye. Sasa ni kwa nini awe na mshangao wa tofauti kiasi kile? Umeona jinsi watu walivyokuwa na moyo wa kukusaidia Tensia? Aliuliza vile Elvis kwa sauti ambayo alikuwa amechangamka wakati wanaendelea tu kutembea taratibu, na huku alikuwa amemshika mkono Tensia ambaye pia alitabasamu kabla ya kumjibu rafiki yake huyu mzuri. Nashukuru sana kwa kweli. Nakushukuru pia kwa upendo ambao unanionyesha Elvis, alizungumza vile Tensia kwa sauti tulivu iliyojaa upendo na shukrani ndani yake. Haupaswi kabisa kunishukuru sana. Ni jukumu langu Tensia, na napenda nikuone siku moja unatembea bila fimbo. Unaona vizuri kabisa.
Alizungumza vile Elvis wakiwa wanaendelea tu kutembea. Lakini ni wajibu wangu mimi kukushukuru Elvis, kwa sababu najua una ndugu wengi tu ambao bado wanahitaji msaada wako, lakini ukaamua kunisaidia mimi, mtu ambaye umeniokota tu barabarani wala unijui. Alizungumza vile Tensia kwa sauti iliyojaa unyenyekevu na upole ndani yake. Binadamu hawezi kuokotwa Tensia. Usirudi tena kauli kama hiyo, maana kila jambo hupangwa na Mwenyezi Mungu, na hata kukutana kwetu pia kumepangwa na Mungu yeye mwenyewe. Alizungumza vile Elvis ambaye sasa alikuwa amekaribia katika eneo la shule. Kilipita tena kimya kifupi huku vikisikika vishindo vya viatu. Mara Tensia alitabasamu kidogo. Hapo Elvis akajua kabisa kwamba kuna swali lilikuwa linakuja kutoka kwa Tensia. Akajiweka tayari kusikiliza swali hilo. Hivi Elvis, ni kwa nini ukiwa na mimi unapenda sana kunitambulisha kwamba ni mchumba wako? Je, baadaye wakigundua kwamba mimi ni mtu tu ambaye ulinisaidia tu? Japo Elvis alikuwa amejiandaa na swali, lakini huwezi amini, swali hili lilikuwa ni gumu sana kwake kulijibu, na ilimchukua dakika nzima kutafakari ajibu kitu gani. Itakuwa kama itakavyokuwa, lakini sitegemei kabisa kama utaondoka karibu yangu, ama una mpango wa kuondoka kwangu mimi? Alijibu vile Elvis ambaye alikuwa amepatwa na wasiwasi juu ya swali hilo, maana ni kama vile kulikuwa na dalili za kwamba mpaka sasa Tensia hakuwa na mpango kabisa wa kuwa mchumba wake. Inategemea Elvis. Pengine unaweza kunipenda nikiwa kipofu na ukaja kunichukia siku utakapoona ninaona kwa macho yangu. Alizungumza vile Tensia ukiwa ni kama msemo tata hivi, maana wakati Elvis akiwa anafikiria kwamba Tensia anawaza kwamba yeye atamchukia kisha pona, Tensia yeye alikuwa anamaanisha fumbo la kwamba Elvis atamchukia yeye siku atakapogundua kwamba yeye ni mzima kabisa na kwamba alikuwa anamdanganya siku zote kwamba yeye ni kipofu. Maongezi hayo yaliisha pale kwa sababu tayari walikuwa wameshakaribia gari ambalo Isa Ponela alikuwepo ndani yake, na walipolifikia waliingia ndani ya gari na Isa kaliwasha gari na kisha kuondoka zao kuelekea mjini. Mida hii ya saa 10 ndio mida ambayo Inspector Doris alikuwa anashuka kutoka kwenye daladala kwenye kituo cha Mahenga Mashujaa. Alianza kuelekea nyumbani kwake mtaa huo huo wa Mahenga Mashujaa. Alikuwa na mifuko miwili mikubwa ya rambo iliyokuwa imebeba vitu mbalimbali vya matumizi, na alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amepitia dukani kununua vitu hivyo mara tu baada ya kutoka kazini kupambana na mihangaiko mingi ya siku ile ambayo alishuhudia mambo mengi sana ya kushangaza, ikiwa ni pamoja na vifo vya askari wenzake wengi tu. Doris alitembea taratibu kuelekea nyumbani kwake ambako ni mtaa wa pili tu kutoka pale ambapo alikuwa ameshukia kwenye daladala, na huko alikuwa anaendelea tu kuwaza hili na lile kuhusu jinsi mambo yalivyokuwa yanazidi kwenda katika upelelezi wa kesi za mauaji mfululizo ambazo hizi zilikuwa zinaendelea tu kwa sasa, na tena kesi hizo zilikuwa zinafuatiliwa na partner wake Inspector Elvis. Inspector Doris aliwaza mengi sana muda ule. Alikuwa anakumbuka jinsi siku iliyopita RCO Kachinga alipochelewesha kutoa askari kwenda Sidifam kumsaidia Elvis na wahalifu alikimbia. Doris akaunganisha na tukio la leo la kuchelewesha kutoa askari kwenda Mshangano na kusababisha PC Wela kupoteza maisha. Ni kwa nini Kachinga anakuwa mzito sana kutoa msaada kwa Elvis pale ambapo anahitaji, hali inayopelekea pia sababisha madhara makubwa sana ya askari kupotea? Alijiuliza vile Doris ambaye sasa alikuwa anakaribia nyumbani kwake, lakini kabla hajapata majibu ya maswali hayo, mara akasikia ngurumo ya gari kutoka nyuma yake. Aligeuka na kisha kutazama inapotokea ngurumo ya gari hilo, yani nyuma yake, makaliona gari dogo Toyota Wish rangi nyeusi lilikuwa linakuja taratibu. Lilikuwa linazidi kupunguza mwendo kadri ambavyo lilikuwa linasogea, ikionyesha wazi kabisa kwamba lilikuwa linamfuata yeye kule ambako alikuwa anaelekea. Kwa hivyo bila kujiuliza akasogea upande wa kulia, yani pembeni zaidi ya barabara hii ya vumbi ambayo ilikuwa inakatiza mtaani. Alisimama na kisha akalitazama lile gari ambalo ni kama alikuwa analifananisha hivi na gari la mtu ambaye alikuwa anamfahamu. Doris akaliona lile gari lilikuwa linakuja na kusimama karibu yake, na kioo cha upande wake kilishushwa, ndio upande wa dereva ule. Na hapo Doris aliweza kumwona afande wake mkuu wa kitengo RCO Kachinga akiwa ndiye dereva wa gari hilo. Alikuwa amevaa kofia ya duara iliyokuwa na masikio marefu yaliyoficha masikio yake pamoja na macho ya Kachinga. Kofia kama hii huwa tunapenda kuita pama ama superfly. Kabla hata Doris hajajiuliza RCO Kachinga alikuwa amefuata kitu gani mtaani kwake, Kachinga alianza kuzungumza. Inspekta, nadhani unashangaa kuniona mtaani kwako. Alizungumza pale RCO Kachinga kwa sauti nzito kidogo ambayo hii ilikuwa imejaa tahadhari ndani yake. Ni kweli kabisa afande, imekuwa surprise kweli kweli kwangu, alizungumza pale Doris ambaye kumuona kwake Kachinga mtaani pale kiukweli ilimshtua sana.
Na ukizingatia kwamba muda mfupi uliopita alikuwa ametoka kumtilia mashaka, kwa hivyo alizidi kushtuka zaidi. Basi usishangae kabisa kama ambavyo mimi ninavyoshangaa tabia yako mbaya sasa hivi. Umekuwa na kiburi cha kufanya mambo kwa kunizunguka mimi, alizungumza pale RCO Kachinga kwa sauti fulani ya jeuri hivi. Na hapo Doris akagundua kwa nini Kachinga yuko pale na ni kwa nini alikuwa anazungumza vile. Ni kwa nini unazungumza hivyo afande? Ni kitu gani ambacho nimekuzunguka? Aliuliza pale Doris kwa sauti ambayo ni wazi kabisa alikuwa katika mshangao, na hata sura yake pia ilionyesha wazi kabisa alikuwa katika mshangao. Sio kwamba Doris hakujua kabisa alichokuwa anamaanisha Kachinga, lakini alishangaa sana kuona mzee huyo alikuwa anaamua kuweka wazi kile ambacho yeye alikuwa anakitilia mashaka muda mfupi uliopita. Bila maana uliona kwamba mimi sina uwezo wa kukupatia kibali cha kwenda mshangano, ukaamua kwenda kuomba kwa staff officer, ndio? Aliuliza vile RCO Kachinga ambaye kiukweli alikuwa anahitaji kujua ama kufahamu Doris alikuwa anafahamu nini ama alikuwa anafahamu kwa kiasi gani juu ya mkasa uliokuwa unaendelea. Hapa nafani sio mimi, ni kwamba staff officer alimpigia simu Elvis akamwomba ripoti, ndio Elvis akasema kwamba alikuwa anahitaji msaada na staff officer akanituma mimi niende haraka ofisini kwake. Alizungumza vile Doris kwa sauti ya kujitetea, japo katika moyo wake alikuwa anatafakari baadhi ya mambo juu ya afande wake huyu mkorofi. Kwa nini ukusubiri unijulishe na mimi unakimbilia tu kwenda mshangano? Aliuliza vile RCO Kachinga kwa sauti tulivu, lakini ni wazi ilikuwa ni sauti ya kusimanga hivi. Samahani sana afande, ilikuwa ni haraka sana, nisingeweza kusubiri utoke kwenye kikao. Halafu niliona haina haja kwa sababu na wewe pia ulikuwepo wakati amri imetoka. Alizungumza vile Doris, na ndio ulikuwa ni ukweli wenyewe kwamba wakati amri inatoka kwa staff officer hata RCO Kachinga alikuwepo mle ndani vile vile. Kwa hivyo wewe pamoja na Elvis mnajaribu kupingana na mimi, si ndio? Aliuliza vile RCO Kachinga kwa sauti kavu, japo ilikuwa ni ya taratibu, lakini kiukweli iliogopesha sana mbele ya Doris ambaye hakuelewa kabisa na kwa nini bosi wake alikuwa anazungumza vile. Hapana afande, hatushindani, alijibu vile Doris kwa sauti ya uoga. Hapana nini sasa, wakati ni wazi kabisa mnashirikiana na muuaji. Leo Elvis ameonekana akiwa anasaidiana na muuaji, na wana alifahamu hilo, lakini mnaficha tu ukweli. Alizungumza vile RCO Kachinga kwa sauti ya mtego yenye mwelekeo wa kumtisha Doris ambaye ni kama alifunguka masikio na macho na kuona kwamba kuna ukweli ndani yake kwamba Inspector Elvis alikuwa amesaidiwa na muuaji kushambulia wale wahalifu wawili. Lakini afande, inawezekana yule muuaji wa kike aliamua tu kumsaidia Inspector Elvis kwa sababu inaonyesha kwamba muuaji ana kisasi na watu fulani, hawezi kuwa mtu ambaye hayupo kwenye mipango yake, na alimsaidia kwa sababu wale watu walikuwa wanapanga njama kumuua Inspector Elvis. Alizungumza vile Doris, na hapo Kachinga alitabasamu kidogo, ungesema kwamba ni kweli ilikuwa ni tabasamu, lakini ukweli alikuwa ameshtuka sana kusikia vile, kwa sababu ulikuwa ndio ukweli wenyewe kwamba muuaji hawezi kuwa mtu ambaye hayupo kwenye mipango yake. Unadhani hao watu waliokuwa wanataka kumuua wanamhofia Elvis? Aliuliza vile Kachinga kwa sauti tulivu kama vile hakuwa na mshtuko wowote ule. Hiyo iko wazi kabisa afande kwamba Inspector Elvis ni hatari kabisa katika upelelezi, na mhalifu yoyote anayesikia kwamba Inspector Elvis anachunguza kesi yake lazima aingie na wasiwasi. Alizungumza vile Doris, na hapo Kachinga alitulia kidogo kama vile alikuwa anatafakari jambo fulani hivi, na mara baada ya kutafakari kwa sekunde kadhaa akatabasamu kidogo. Unadhani ni kwa nini ni hatari kiasi hicho? Aliuliza vile Kachinga kwa sauti tulivu iliyokuwa na mtego hivi. Nadhani ni kwa ajili ya vyuo ambavyo amesoma, alizungumza vile Doris ambaye bado alikuwa ameshikilia tu mifuko yake mkononi. Hapo ndipo wengi mnapokosea. Mimi mwenyewe ndiye niliyemsaidia Elvis kuwa hivyo alivyo. Hata wewe unaweza kuwa kama Elvis, na nataka kukufanya uwe mzuri katika upelelezi kama alivyo Elvis. Ama unasemaje? Aliuliza vile Kachinga kwa sauti ya kushawishi hivi. Afande, hiyo inawezekana vipi? Nitafurahia sana kiukweli kwa mpelelezi mkubwa kama Elvis, alizungumza vile Doris kwa furaha, huku kichwani mwake akiwa anajiuliza maswali. Ni kitu gani kinaweza kufanyika ili awe mahiri kama Elvis? Wala usio na wasiwasi kabisa Doris. Tutawasiliana kesho, tukutane sehemu kusudi nikupatie mchongo. Lakini kumbuka iwe ni kati ya mimi na wewe tu, alizungumza vile Kachinga kabla hajaagana na Inspector Doris. Doris alisimama na kisha kutazama gari la RCO Kachinga lilikuwa linageuka na kurudi kule ambako lilikuwa limetoka. Ina maana kwamba alikuja kunifuata mimi tu, alikuwa anajiuliza vile Doris huku akiwa anaanza kutembea kuelekea nyumbani kwake. Ilikuwa na mara baada ya gari la RCO Kachinga kupotelea mtaani upande wa barabara kuu. Ni mbinu gani ambayo atanipatia niwe kama Elvis? Alikuwa anajiuliza vile Doris akiwa anawaza kwamba pengine RCO Kachinga Kuna chuo alimpeleka Elvis, kwa hivyo yeye pia anataka mpeleke akawe mpelelezi mzuri kama Elvis. Hakika alibaki tu na maswali mengi sana kichwani. Inspector Elvis ambaye sasa alikuwa ameshakaribia nyumbani kwake ambako alikuwa anaishi, na ilikuwa ni nyumba ya mumewe ambaye ni askari wa jeshi la ulinzi ambaye huyu anaitwa Duchi, ambaye muda ule alikuwa amesimama nje ya nyumba yake, alikuwa anamtazama tu mke wake ambaye alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa amemwona wakati amesimama kwenye ile gari. Ni mgeni wa aina gani ambaye unashindwa kumkaribisha nyumbani na kuishia kuzungumza naye barabarani? Aliuliza pale Bwana Hamidu Duchi kumwelekezea swali hilo mke wake Doris. Umeshaanza mume wangu jamani. Unadhani ni mtu mbaya kwako? Aliuliza pale Doris ambaye kiukweli alikuwa na sifa karibu zote za kuitwa mzuri. Kwani wewe ungekubali? Yaani mtoke huko mje msimame karibu na nyumbani? Angekuwa ni mwema kwangu si angekuja hapa nyumbani? Aliuliza pale Duchi huku akiwa anaingia ndani. Yaani unapokuwa na wivu kama hivi ndio najisikia raha sana mume wangu. Pili naamini kwamba unanipenda kutoka moyoni. Alizungumza pale Doris na wote wakacheka kwa pamoja tu. Puuzi sana wewe. Haya, niambie alikuwa ni nani yule? Aliuliza pale Duchi alipomaliza kucheka. Yule ni Arasio Kachinga. Hata mimi pia nimeshangaa sana kwa nini anifuate nyumbani, lakini nimejua tayari ni kwa nini amekuja huku. Alizungumza vile Doris huku akiwa anaelekea jikoni kuweka vile vitu ambavyo alikuwa amebeba. Alikuwa anafuatwa na mume wake aliyekuwa anamsindikiza tu kwa nyuma. Amekupa mchongo gani tena leo? Aliuliza vile Duchi huku akiwa anatoka kule jikoni na kuelekea chumbani kwao. Yaani kwa kweli ni kama bahati hivi. Alizungumza vile Doris na kuanza kumsimulia mume wake mkasa mzima kuanzia matukio yote ambayo Duchi alikuwa anayafahamu na mengine ambayo hakuwa anayafahamu, ambayo ni kuhusu mauaji aliyokuwa anaendelea na jinsi wao pamoja na Inspector Elvis walivyokuwa wameshutumiwa na Kachinga na sababu za kushutumiwa. Saa 1:15 ndio muda ambao Inspector Elvis pamoja na Tensia walifika nyumbani kwao na kumruhusu dereva Isa Ponela aondoke zake. Wao walianza kujiandaa kwa ajili ya kutoka kwenda kupata chakula cha jioni ya siku ile. Leo tunaenda wapi Elvis? Aliuliza pale Tensia aliyokuwa amevaa kanga moja tu akiwa chumbani pamoja na Elvis ambaye huyu alikuwa uchi wa mnyama kabisa. Alikuwa anafuta maji tu mara baada ya kutoka kuoga. Leo hata sijui nikupeleke wapi mrembo wangu. Maana kila ambapo tunaenda tunakutana na Kachinga tu, yani sipendi kabisa. Alizungumza vile Elvis ambaye huyu sasa alikuwa anaendelea kujiweka sawa sawa kusudi ampishe Tensia naye ajiandae, maana tayari alikuwa ameshaoga. Ndo nani huyo kwani? Aliuliza vile Tensia akiwa anajifanya ndo kwanza alikuwa analisikia jina hilo kwa mara ya kwanza kabisa. Oh, nilisahau kabisa kama ulifahamu jina hilo. Ni yule afande wangu yule aliyesema kwamba atanisaidia kukupeleka India kwenye matibabu. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anaandaa nguo za Tensia ambazo hizi alikuwa ameziweka kwenye moja kati ya kizimba cha kabati lile la nguo, akaziweka kitandani. Ah, kumbe ni yule. Sasa ni kwa nini wewe unamkimbia? Sasa ni kwa nini wewe unamkimbia? Aliuliza vile Tensia akiwa anajifanya alikuwa amemkumbuka Kachinga akiwa anamchukulia kama ni mtu mwema hivi. Wewe umjui tu yule mzee yule. Yaani mpaka sasa nimegundua kwamba anashirikiana na wahalifu ninaowatafuta mimi. Alijibu vile Elvis ambaye alivaa boxer na suruali na kuanza kuchukua viatu na shati kusudi akavalia sebuleni ili ampishe Tensia naye avae. Mpaka pale Tensia alipata wazo moja zuri tu, wazo ambalo pengine litamsaidia yeye kuwapata watu wake vizuri ili awamalize bila kipingamizi chochote kile. Maana japo alikuwa ameshawafahamu wote, lakini kwa sasa ilikuwa ni ngumu sana kuwashughulikia kwa sababu muda mwingi yuko na Elvis. Kwani wewe hujui ujanja? Wewe unamtafuta sijui nani yule aliyekutajia mwalimu yule? Aliuliza Tensia kwa sauti iliyochangamka na kujawa ushawishi hivi, na akamfanya Elvis asitishe safari yake ya kwenda sebuleni na kusimama akiwa anamtazama Tensia. Ndio namtafuta kwa hivyo? Aliuliza pale Elvis na kutega sikio kwa makini kumsikiliza Tensia. Sasa umesahau kwamba ukitaka kumpata simba ni vyema ukiwatafuta fisi walipo, maana siku zote fisi wanatembea karibu na simba. Ukweli Elvis akajikuta akiwa na tabasamu, maana maneno ya Tensia hayakuhitaji kabisa tafsiri yoyote kuyaelewa. Alikuwa ameelewa moja kwa moja kwamba kama kweli Kachinga anashirikiana na wahalifu, basi mara kwa mara atakuta yuko karibu na watu wake wabaya. Kwa hivyo akajua kwamba akimfuatilia vyema Kachinga, basi atawapata hata wale ambao walikuwa wanahusika na tukio la Neema ambalo mpaka sasa ndio malengo ya muuaji wa kike, kwa maana ya kwamba wapo katika orodha ya muuaji. Hakika wewe mwanamke nitahakikisha unapata uwezo wako wa kuona tena. Ni zaidi ya bahati kuwa na msichana mrembo mwenye akili kama kompyuta kama wewe.
Alizungumza vile Elvis kwa sauti yenye furaha kubwa sana ndani yake, na ilimfanya Tensia pia acheke kwa furaha. Tena hapo Tensia umesahau kidogo hapo, na alipokuwepo Simba basi lazima mawindo yake yapo karibu pia. Kwa hivyo lazima yule muuaji wa kike atakuwa anacheza karibu na wakina Kachinga vile vile. Alizungumza vile Elvis na kutekenya moyo wa Tensia ambaye hakuwaza kama Elvis ataweza kufikiria jambo kama hilo kwa haraka, lakini akajikausha kama vile hakuwa ameshtushwa na wazo la Elvis. Sasa wacha niwasiliane na Isa kusudi achunguze Kachinga yuko wapi kusudi nijichanganye. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anatoa simu yake na kisha kumpigia simu dereva wake Isa ambaye huyu alimpata na kumpatia jukumu hilo. Alikuwa anamtaka awasiliane na dereva wa RCO kusudi ampeleleze mahali alipo bosi wake ni wapi. Na alipomaliza kuzungumza na Isa, Elvis alichukua nguo na viatu vyake akaelekea sebuleni. Mara baada ya Inspector Doris kumaliza kusimulia mkasa mzima kwa mumewe, akamwona mumewe huyu akiwa katika hali fulani ya kutoamini alichokuwa amekizungumza. Vipi, mbona kama una mashaka juu ya hili mume wangu? Aliuliza pale Inspector Doris ambaye mida hii tayari alikuwa ameshamaliza kubadilisha nguo na alikuwa amevaa zile nguo zake nyumbani nyumbani hivi. Ina maana bado hujaelewa kabisa kitu hapo mke wangu? Aliuliza vile Duchu huku akiwa anamtazama mke wake usoni. Unafikiria kwamba nitaenda mbali na wewe kwa ajili ya hiyo kozi mume wangu? Alijibu vile Doris akiwa anamtania vile mke wake Duchi, maana ni kweli kabisa wawili hawa huwa wanakuwa na wakati mgumu sana, hasa pale mmojawapo anapokwenda mbali kwa ajili ya kusoma. Hapana usiwaze ujinga huo Doris. Unadhani ni kwamba ni kwa nini amesisitiza kwamba usimwambie mtu yeyote zaidi ya kuwa ni siri yenu nyinyi wawili tu? Aliuliza vile Duchi, na hapo Doris akatulia kimya kama vile alikuwa anatafuta jibu hivi. Nadhani uweze kunijibu mke wangu, na hata kama utanijibu basi litakuwa ni jibu ambalo sio sahihi. Mimi nakushauri mambo mawili, na kwamba ufuate ushauri mmoja kati ya haya mambo mawili. Alizungumza pale Duchi na kuweka kituo kidogo. Mke wake Doris alikuwa anasubiri ushauri ule kutoka kwa mumewe. Moja, mweleze Elvis. Mweleze kila kitu ambacho umezungumza na RCO. Na mimi kuna kitu naweza kukueleza ambacho kitakuwa na faida kubwa sana kwako, kitakuwa na faida kubwa sana kwangu pamoja na mtoto wetu ambaye tuko naye. Na kama utaona kwamba bado una tamaa ya kufanya kile bosi wako amekuambia hata mara baada ya kuzungumza na Elvis, basi kabla hujafanya hivyo omba jeshi zima liwe linakulinda wewe. Maana anachokifanya RCO ni kwamba wewe umzunguke mpelelezi Elvis, ambaye kwa tukio la leo la kusaidiwa na yule muuaji wa kike, ni wazi kabisa kwamba muuaji anapambana na kila anayejaribu kupambana na Elvis. Alimaliza vile kuzungumza Amidu Duche na kumfanya Doris asisimke na mwili wake pale pale mara baada ya maelezo hayo. Maana maneno hayo ya mume wake yalimgusa moja kwa moja na kumkumbusha yale ambayo alikuwa ameshaanza kuyasahau. Hapo alitulia kidogo kwa sekunde kadhaa na alikuwa anatazama sakafuni kama vile alikuwa anatafakari jambo fulani hivi, kabla baadaye hajamtazama mumewe. Unataka kuniambia kwamba Kachinga atakuwa anahusika na mauaji haya? Aliuliza pale Inspector Doris kwa sauti ya tahadhari kweli kweli. Mimi sijazungumza hivyo Doris, lakini inabidi uwe na akili na inabidi uwe makini sana, na kama unaweza kujiweka mbali na hiyo kesi basi naomba ujiweke mbali. Alizungumza vile Duche kama ambavyo mtu yoyote angeweza kumweleza mtu wake wa karibu kwamba ajiepushe na jambo la hatari. Nitawezaje kujiweka mbali wakati Elvis ndiye patina wangu katika upelelezi? Aliuliza vile Doris kwa sauti fulani ya kutokujua la kufanya huku akiwa anakaa kitandani tu. Ziko mbinu nyingi tu. Kwa mfano, unaweza kujifanya kwamba unaumwa na jukumu lako akapangiwa mtu mwingine. Vinginevyo uwe tayari kukabiliana na chochote ambacho kitakutokea. Alizungumza vile Duche, na hapo alikubaliana na mke wake kwamba mke wake huyo apige simu kwa Inspector Elvis kuchunguza baadhi ya mambo na kumweleza kila kitu ambacho amezungumza na RCO Kachinga. Saa mbili kasoro giza lilikuwa limeshatanda, watu walionekana kwa uchache wakitembea barabarani, hasa katika maeneo ya nje ya mji kama vile Matarawe, Sabasaba. Na hapo tunaweza kuliona gari jeusi anaitwa Toyota Wish lilikuwa linakatiza katika eneo hilo la Sabasaba, lilikuwa linatazamana na shule ya msingi na kuingia katika eneo la soko, na kisha kabla halijavuka eneo hilo la soko ambalo mida hii kulikuwa tupu kabisa, lilikata kulia na kisha kuingia kwenye barabara ya vumbi ambayo hii ilililazimu gari hilo kupunguza mwendo fulani kutokana na barabara hiyo kuwa yenye mashimo mashimo na mabonde bonde kwa kiasi fulani. Na hapo gari likaingia kwenye mtaa uliokuwa na makazi ya watu. Hapo tungeweza kuona watu wawili watatu wakiwa wamekaa kwenye vibaraza vya nyumba zao wakiwa wanacheza karata ama wanapiga hivi, ama walikuwa wanasimamia tu biashara zao za bagia, karanga ama mabumunda. Na wapo waliokuwa wanazungumza na kucheza michezo ya mezani kama vile bao ama drafti.
Dereva wa gari hilo ambaye sio mwingine bali ni Arasio Kachinga alikwenda taratibu mpaka alipouacha ule mtaa na kuanza kuona vichaka vya mashamba ya mahindi ambayo haya yaliongezeka kila ambavyo alikuwa anazidi kusogea mbele, na kulikuwa inaonyesha wazi kwamba alikuwa anaelekea mtoni, mto ambao walipewa jina la mtaa huo, yani mto Matarawe. Kwanza ukashangaa sana mtu huyu alikuwa anaenda kufanya kitu gani sehemu kama ile usiku kama ule, lakini mara baada ya mita kama 200 hivi mbele, unapokuwa umeshakaribia pembezoni mwa mto ule, kama usingeamini kabisa muonekano wake kwa kusimuliwa, na kama ungekuja mida hii ya jioni ama kupita karibu na eneo hilo, hakika lilikuwa ni eneo la kupendeza kweli kweli, na tena lilikuwa limeshakamka kweli kweli. Kwanza ungekutana na bango kubwa sana lenye kuangaza kwa taa za rangi mbalimbali. Lilikuwa na maandishi makubwa Las Vegas, bango ambalo hili lilikuwa limeshikiliwa na nguzo moja kubwa ya chuma ambalo hii ilikuwa mbele ya majengo kadhaa makubwa kiasi ambayo yalikuwa yametanguliwa na magari mengi sana upande wa kulia wa eneo hilo. Ni ya watu waliokuwa wamekuja kupumzika katika eneo hilo. Kachinga aliendesha gari lake taratibu mpaka katika maeneo ya maegesho, na wakati anaegesha gari lake mara akasikia simu yake ilikuwa inaita. Alichukua kwenye dashboard na kisha kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Akaona kwamba mpigaji alikuwa ni Mbise, yani dereva wake yule, na kisha alipokea simu ile. Vipi Mbise, kuna shida? Alizungumza vile Kachinga mara baada ya kusogeza simu yake karibia na sikio. Samahani afande, hakuna shida yote ile, lakini nilikuwa nahitaji kujua kama utanihitaji kusudi nijiandae, na kama sitohitajika basi nilikuwa nataka niende Mateka kumwona shangazi yangu anaumwa. Alisikika vile Simon Mbise. Mbise bwana, wewe ni mchanga, unawezaje kuwa na shangazi huku nini? Ama kwa wakwe huko? Alizungumza vile Kachinga huku akiwa anacheka kidogo, na Mbise naye alicheka vile vile. Uendelee tu na ratiba zako, mimi niko huko Las Vegas na kula bata kidogo, na kama kutakuwa na dharura yoyote nitakushtua. Cha msingi simu yako iwe karibu tu. Alizungumza vile Kachinga na kisha alikata simu ile na kuiweka mfukoni, na huku alikuwa anazima gari lake na kufunga mlango. Hapo ndipo alipokutana na sauti nzito ya muziki ukionyesha shangwe ilikuwa inaendelea mahali pale. Kachinga akiwa amevalia kofia lake la duara alitembea taratibu kuelekea sehemu ambayo ilikuwa imekaliwa na watu wengi ambao hawa walikuwa wanaendelea tu kupata burudani ya vinywaji mahali pale, na huku wengi walikuwa wamekaa kwa pia, yani mwanaume pamoja na mwanamke, ukiachilia mbali wanawake waliokuwa wanatembea tembea kuzunguka katika eneo hilo. Usingeweza kabisa kujua kama ni wahudumu ama ni wateja waliokuwa wanahakikisha kwamba kuna mteja amekosa huduma, japo uvaaji wao ndio walikuwa ni wa utata mtupu. Maana aliyevaa nguo ndefu ni yule aliyevaa mfano wa suruali nyepesi ya kubana kiasi cha kubonya hata chunusi katika mapaja yao. Sasa eneo la mtoni kwa bibi ndio hatari kabisa, maana ungeweza kuona kabisa hata kale kampasuko kakitumbua na mazao mengine kama vile kikunde pamoja na mashavu yalikuwa yanaonekana kabisa kwenye suruali zao. Na ukitaka kujua kwamba hawakuwa wamevaa nguo zile ndogo za ndani, ni pale ambapo ungeweza kuyatazama makario yao wakati wanatembea, yalikuwa yanatikisika kama vile yanataka kuanguka vile. Je, Arasio Kachinga alikwenda pale kutafuta kitu gani? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix, na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo.